Hii ni Vuma Online TV. Jina langu ni Daniel Nicholas. Mara baada ya Mahakama Kuu mkoani Arusha kufuta plea bargaining na kurudisha kesi kumshtaki Peter Madeleka dhidi ya kosa la uhujumu uchumi na utakatishaji fedha katika mahakama ya mkazi mkoani Arusha. Baada ya hayo, wakili huyo Peter Madeleka aliyekamatwa tena, ndipo wakili Boniface Mwabukusi alifika mahakamani hapo akiiomba mahakama hiyo iweze kumpatia dhamana mteja wao. Mtazamaji wa Vuma Online TV, jopo hilo la mawakili likiongozwa na wakili Boniface Mwabukusi walifika mahakamani hapo kwa lengo la kushughulikia kesi ya mteja wao Peter Madeleka. Wakili Boniface Mwabukusi alilazimika kusimama na kuiomba mahakama kutoa tafsiri kwa kuzuia kumwona mteja wao katika mahabusu mahakamani hapo alipo mteja wao. Mtazamaji wa Vuma Online TV, kauli ya wakili Boniface Mwabukusi wakati akizungumza na waandishi wa habari nje ya mahakama baada ya kesi hiyo kuahirishwa hadi tarehe 1 mwezi wa 8 jana 2023, amesema wameiambia mahakama itoe dhamana kwa mteja wao kwa sababu kosa lake linadhaminika. Wakili Boniface Mwabukusi alisema, na hapa namnukuu, "Mambo ya sheria hayahitaji msuli, nguvu wala bunduki. Yaani sheria ni kuelewana, kila mtu kutekeleza wajibu wake. Kwa sababu unamfuata mtu magereza, inakuwa changamoto kumwona. Sasa namna hii mahakama imepoteza dakika 30 karibu kwa kutupa nafasi sisi ya kufanya kazi ambayo tungeweza kuifanya bila kubughudhi muda wakati wa mahakama." Mwisho wa kunukuu. Hii ni Vuma Online TV. Tutaendelea kukufahamisha taarifa mbalimbali zitakazoendelea. Ni kusitu usiache kulike, kushare, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Hii ni Vuma Online TV. Jina langu ni Daniel Nicholas. Asante.